Tuwatakie kila laheri Wakenya hao watakapokuwa wanajaribu kuweka Kenya kwenye amani. Kwingineko ni kwamba mabondia watatu wa Kenya watajibwaga uwanjani kesho kwenye fainali ya mashindano ya ndondi ya Bara Afrika yanayoendelea mjini Maputo, Msumbiji. Mwishoni mwa mashindano hayo mataji 25 yatashindwa huku washindi wa dhahabu wakiondoka na shilingi milioni 1, nao washindi wa medali za fedha na shaba wakipata kitita cha shilingi 500,250 mtawalia.
Samuel Njau atachuana na Armando Rugubato wa Msumbiji katika uzani wa fedha. Nico Kodha kabiliana na Hantru Chilata wa Zambia katika uzani wa light, huku Elizabeth Diego akichuana na Mardi Hadija wa Morocco. Njau alimshinda Ben Banda wa Zambia kwenye nusu fainali. Okodha akamlemea Walis Tazaut wa Algeria, naye Adiego akamzidi Maarifa Moriel Silose wa Afrika Kusini. Wakati huo huo, Mkenya Boniface Mugunde alijinyakulia nishani ya shaba baada ya kushindwa na Hamza El Barbari wa Morocco kwenye nusu fainali. Jumla ya mabondia 211 wakiwemo wanawake 64 na wanaume 147 wanashiriki katika mapambano hayo yanayorejea katika kalenda ya dondi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 5. Mwishoni mwa mashindano hayo mataji 25 yatashindwa huku washindi wa dhahabu wakijishindia kitita cha milioni 1, nao washindi wa medali za fedha na shaba wakijinyakulia shilingi 500,000 na 250,000 mtawalia.